Amen. Shalom mtu wa Mungu, na jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ametujalia tumepata wakati mwingine mzuri mimi na wewe kuungana tena hapa madhabahuni kwa lengo la kuendelea kutengeneza, lakini zaidi sana kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na ratiba nzuri sana hapa madhabahuni kuhakikisha tunaendelea kuachilia mafundisho ambayo yanajenga imani zetu, yanainua imani zetu, lakini pia yanazidi kutuweka karibu. Masomo na mafundisho ambayo tunayaachilia yanazidi kutuweka karibu na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tumkaribie, tukikaribie kiti chake cha enzi, kiti chake cha rehema, yani tuwe karibu naye. We have to be close, tuwe naye karibu, na hapo ndipo tutamuona na tutaona uwepo wake kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake the more vile ambavyo unaongeza na unatia juhudi katika kumtafuta Mungu, ndio vile ambavyo unazidi kutengeneza ukaribu wako wewe pamoja na yeye. Unaelewa ninachokizungumza? Hii ni madhabahu ya siri za Biblia, maarifa ya Kimungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri, na nimekuwa na hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka atusaidie. Anataka amsaidie mmoja baada ya mwingine kuhusiana na maamuzi juu ya maisha yetu. Maamuzi juu ya maisha yetu. Na hiki ni kitu ambacho wakati mwingine kimekuwa kikileta madhara makubwa sana kwenye maisha yetu, kwa sababu tumeshindwa kujua namna sahihi ya kutumia tunachotakiwa tukitumie. Namna sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati napambana kuona nitalileta kiurahisi kiasi gani uweze kulielewa, basi angalau kwa urahisi, isiwe kwa ugumu sana kwako. Kuna hali ya kukiri. Nikawa napata hivi vitu sasa, nadhani tutaelewana. Kukiri ushindi. Kukiri ushindi. Nguvu ya kinywa chako ama nguvu ya ulimi wako, kukiri. Maanake ni kwamba wewe ni nabii wa kwanza wa maisha yako. Una uwezo wa kujitabiria juu ya jambo lolote kwenye maisha yako. Una uwezo wa kujitabiria juu ya kitu chochote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakupitisha kwenye maandiko, tutaona wazi kabisa, wazi kabisa namna ambavyo Mungu ana uwezo mkubwa sana wa kutumia kinywa chako kwa ajili ya wewe kubadilisha historia ya maisha yako. Sasa kwa bahati mbaya, kwa sababu tumekuwa hatujui hii kanuni, hatujui huu utaratibu, tumekuwa tukisubiri watu ndo watutamkie, na kwa bahati mbaya wanaotutamkia wengi wanakuwa na uharibifu. Wanaotutamkia wengi wanatutamkia mambo mabaya, wanatutamkia mambo ya shida, wanatutamkia mambo ya kutokufanikiwa, wanatutamkia mambo ya kutokuendelea mbele, wanatutamkia mambo ya laana, wanatutamkia kuhusiana na habari za mikosi. Yani tumekuwa tukiruhusu watu waseme juu ya maisha yetu, dunia izungumze kuhusiana na hatma ya maisha yako. Tumekuwa tukikosea pakubwa sana. Unasubiri dunia ikutambulishe wewe ni nani, who are you? Unasubiri dunia iseme, unasubiri tu mwanadamu aseme, na unashindwa kujitengenezea mazingira, kwa sababu hii nguvu ambayo naizungumzia, nguvu ya kujitabiria ama nguvu ya ukiri ndani yako, ipo ndani yako kabisa kabisa. Mungu wakati anakuumba alisema tumfanye mwanadamu, tumfanye huyu mtu kwa mfano wetu sisi, afanane na sisi, na yeye ndo anakwenda kutawala duniani. Unaelewa? Manake sawa, Mungu yupo kwenye ulimwengu wa roho huko, yuko mbinguni. Manake sasa duniani wewe ndo mtawala, umepewa utawala. Manake vile ambavyo Mungu alivyo ndivyo ambavyo wewe ulivyo. Unaelewa ninachokizungumza? Manake ile nguvu Mungu ameiplace, ameiweka ndani yako. Haijalishi una mazingira gani, haijalishi una hali gani. Kuna kitu kimoja huwa tunakosea. Mtu akiwa kwenye hali fulani ya maisha labda sio nzuri, anahisi labda hivi vitu havipo kwake. No, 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 no. Wakati unakuja duniani tayari Mungu alishaweka hiki kitu ndani yako. Manake kila mtu anayenisikiliza sasa hivi ana hii nguvu ya kujitabiria, ana huu uwezo katika kinywa chake, ana huu uwezo katika ulimi wake. Manake ndo maana Biblia kwenye kitabu cha Mithali nadhani 13 neno la Mungu linazungumza, utakula matunda ya kinywa chako. Manake kinachotokea kwenye maisha yako ni kile ambacho umekikubali mwenyewe, umejitamkia mwenyewe. Kuna watu nasikitika sana, kuna watu nasikitika pakubwa sana. Wamekuwa wakijitabiria hali mbaya za maisha. Wanasema huu ugonjwa ni wa kifamilia, hiki kitu ni cha kifamilia, ni cha kiukoo. Aliondoka mama na huu ugonjwa, nakumbuka aliondoka babu na huu ugonjwa, nakumbuka hata shangazi yangu wa wapi naye aliondoka na huu ugonjwa. Ni kitu ambacho kipo kifamilia na tumekirithi. Kwa hiyo hata mimi ninacho, najua tu sina safari ndefu. Watu wamekuwa wakitamka hivi vitu kwenye maisha yao. Wamekuwa wakitamka. Bahati mbaya sana, mtu anasema umaskini, unajua sasa familia yangu mimi natoboaje? Yani ukijaribu kuangalia familia yangu hakuna ambaye amewahi kufika hapa, hakuna ambaye, yani watu wamejiwekea level fulani na wameikubali ile hali. Wameikubali ile hali. Wanajikuta wanaendelea kuishi kwa kustruggle sana, wanaendelea kuishi kwa ugumu sana kwenye maisha yao, kwa sababu ni wao wamekubali hiyo hali. Na hapa hatuwezi kabisa kusema tunamuhusisha Mungu kwamba yeye ndo amechangia ama yeye ndo anatengeneza mambo yako kuwa magumu. No, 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 no. Mungu ameweka milango wazi kwa kila mmoja. Ni jukumu lako sasa wewe kuamua unachukua hatua ipi. Unachukua hatua ipi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaelewa ninachokizungumza? Kinywa chako kina nguvu ya kutabiri juu ya maisha yako. Na ndio maana mara zote nimekuwa nikijitahidi sana kukuambia hakikisha unatengeneza mazingira ya kujiombea. Tengeneza mazingira ya kujitamkia mema. Jitamkie kwamba mimi ni tajiri, mimi nimefanikiwa. Haijalishi. Yaani dunia isikupumbaze ukajiona kwamba natamkaje nimefanikiwa wakati nakosa hata hela ya kula chakula cha mchana. Natamkaje nimefanikiwa wakati bado niko nyumbani na application zangu za kazi zimekataliwa. Natamkaje nimefanikiwa wakati nina changamoto nashindwa kuwapeleka watoto shule, ada hakuna. Natamkaje nimefanikiwa wakati mambo yangu ni magumu kiasi kwamba siwezi hata kusaidia wazazi wangu, nashindwa hata kupokea simu zao, nitawaambia nini? Natamkaje nimefanikiwa? Dunia inakuambia hivyo. Taarifa nyingi sana ambazo ni za uharibifu tumekuwa tukizipokea katika hii dunia, na ndo zimekuwa zikidestroy kabisa hata ile purpose ama kusudi aliloweka Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumekuwa na uwezo wa kuisikia sana dunia inasema nini, na wala tunashindwa kusikia neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yako. Kristo anasema nini juu ya maisha yako. Ni sawa dunia inasema wewe hautafanikiwa, lakini Mungu anasema kwamba hautafanikiwa. Ni sawa dunia inasema kwamba huo ugonjwa ni lazima tu uondoke, lakini Mungu anazungumziaje kuhusiana na ugonjwa? Anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Anasema alituma neno na hilo neno ndo linafanyika msaada katika magonjwa yetu. Manake sisi tunapona kupitia neno lake. Jaribu kupima hivi vitu. Kwa bahati mbaya sasa, kwa sababu tunashindwa kuzijua hizi ahadi za Mungu, na hii inatokana na kukosa muda wa kulisoma neno la Mungu. Tunaposoma neno la Mungu, tunatengeneza mazingira ya kumjua Mungu, lakini pia kujua mawazo yake kwenye maisha yetu. Yaani kwanza unamjua Mungu, lakini kitu cha pili unajua anakuwazia nini. Sasa huwezi kujua kwamba Mungu anakuwazia uzima kama hausomi Biblia. We ni mtu wa kufungua Biblia Jumapili tu, we ni mtu wa kufungua Biblia siku fulani tu za ibada, lakini binafsi hauna muda wa kufungua Biblia. Zaidi sana una muda wa kuangalia tamthilia, zaidi sana una muda wa kuangalia movie, zaidi sana una muda wa kuhang out, kutoka na marafiki kwenda sehemu kuenjoy, zaidi sana una muda wa kuzurura bila sababu za msingi. Uko unashinda, uko busy na vitu vyako vingine. Zaidi sana una muda na biashara yako, una muda tu na kazi zako, unatumikishwa huko, lakini hauna muda wa kutenga kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kumjua Mungu ni nani kwenye maisha yako na anakuwazia jambo gani. Hivi vitu viwili vinapatikana kwenye Biblia. Kumjua Mungu ni nani, kwa sababu Mungu mwenyewe amejifunua kwenye neno lake. Kwa hiyo unapata nafasi ya kumjua Mungu ni nani. That's number one. Lakini sababu ya pili ama kitu cha pili, unajua Mungu anakuwazia nini kwenye maisha yako. Sasa leo hii nitaendelea kuzungumza na hivi vitu vinaweza vikaendelea kuonekana vigumu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu hausomi neno la Mungu. Hausomi neno la Mungu. Na mimi huwa sivutiwi sana na watu ambao wanakuja madhabahuni wanataka mistari ya kusimamia kwenye kitu fulani. No, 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 no. Laiti ungekuwa unajua neno la Mungu ungekuwa unajua kabisa. Kwa sababu mimi naweza nikakupa mipaka. Unataka neno la kusimamia kwa ajili ya ndoa yako, unaombea ndoa yako labda ipone. Mimi naweza nikakupa mistari miwili mitatu. Lakini laiti ungekuwa na uwezo wa kusoma Biblia, ungekuwa na uwanja mpana wa kujua hata Mithali imezungumza, ya kujua hata Kumbukumbu la Torati limezungumza, lakini pia Isaya alizungumza kuhusiana na hili jambo. Lakini nikienda kwa Ezekiel alizungumza. Yani unakuwa na uwanja mpana wa kuelewa. Unanielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tujitahidi kuondoa hali ya uvivu kwenye maisha yetu, kwa sababu kuendelea kuweka na niseme kuendekeza uvivu kwenye maisha yetu, hasa katika kusoma neno la Mungu, tunajikuta tunashindwa kuzijua ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yetu, na maisha yetu yote yanabaki na mateso, na wengine wanakufa kwenye mateso lakini sio mpango wa Mungu. Wengine wanabaki kwenye shida na familia zao lakini sio mpango wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni sheria kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni sheria kwa Mungu. Ni kweli kabisa kuna vitu Mungu hawezi kufanya kwenye maisha yako. Sio kwa sababu hawezi kufanya, lakini ni kwa sababu neno lake limeshakuwa kama sheria kwake. Aliandika akasema, ombeni nanyi mtapewa. Manake without praying, pasipo kuomba hauwezi ukapata. Hasa huwezi ukasema Mungu mbona mimi haunijibu wakati hauombi. Mungu ana uwezo kabisa wa kukujibu, lakini neno lake limebaki kuwa sheria hata kwake. Manake ni kwamba pasipo kuomba you will never receive. Hauwezi ukapokea chochote. Kuna mtu ananielewa? Sasa inapokuwa rahisi wewe kulijua neno la Mungu, inakuwa rahisi sana kuzijua ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Mungu anakuwazia kitu gani? Mungu anakuwazia kitu gani? Wewe ni nabii namba moja wa maisha yako. Wewe ninayezungumza na wewe, na unanisikia sasa hivi, ni nabii namba moja wa maisha yako. Kabla ya nabii mwingine, kabla ya mtu mwingine akakutamkia, kabla ya mtu mwingine akazungumza juu yako, kabla ya mtu mwingine ukampa nafasi ya kusema juu yako. Ni kweli tunaheshimu watumishi wa Mungu na that's powerful, ni lazima ufanye hivyo, lakini isiwe sababu ya kushindwa wewe kuchukua hatua kumwamini Mungu wako kwa sababu unamtegemea mtu fulani aje afanye. Hapana. Hapana. Sisi tunaleta nguvu kwa kile ambacho unakitamka. Sisi tunakuja kukushika mkono na kukusaidia katika maombi. Sisi tunakuja kushika ama kulibeba jambo lako na kulisogeza mbele za Mungu, lakini haimaanishi uendelee kukaa kimya. No, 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 no. Pazia la hekalu lilishapasuka. Maanake ni kwamba kila mmoja wetu ana uhalali wa kuingia na kukielekea kiti cha enzi na kusogeza mahitaji yake. Wewe ni nabii namba moja Wa maisha yako, nabii wa kwanza wa maisha yako. Natamani nikupitishe kwenye baadhi ya maandiko na haya maandiko kiukweli tutatembea nayo, kwa sababu niseme tu hili jambo wazi, kwa sababu imefika mahali maisha yetu yamekuwa mabaya sana, maisha yetu yamekuwa mabovu sana. Yaani leo hii hata nikiuliza swali hapa, nani anapitia jambo fulani ambalo kidogo halielewi kwenye maisha yake, almost tunaweza tukawa wote. Yaani kuna mtu atakuwa kwenye upande wa ndoa, kuna mtu atakuwa kwenye upande wa mahusiano, kuna mtu atakuwa kwenye upande wa afya, kuna mtu atakuwa kwenye upande wa umasikini, biashara haziko sawa, kuna mtu atakuwa kwenye upande wa masomo hayaendi, kuna mtu atakuwa kwenye upande huu. Yaani shida zimegawanyika, zinaendelea kututesa, lakini sababu ni moja tu kubwa. Yaani Mungu na malaika zake wamekaa juu, wanatushangaa, wanasema what is wrong with my people? Tatizo ni nini kwa watu wangu? Tatizo ni nini? Mbona kanuni nimewapa? Okay, sawa, labda hauzielewi kirahisi. Mbona kuna watumishi wa Mungu ambao tupo na tunaendelea kuziachilia kanuni? Hivi tangu mimi nimeendelea kukupatia kanuni za kumkaribia Mungu ili Mungu aonekane kwenye maisha yako, ni mara ngapi umeamua kuzitekeleza na kuzifuata hizo kanuni? Na niambie kweli kabisa, kama umeamua kufanya kwa uaminifu, haujamuona Mungu kwenye maisha yako? Are you sure? Lakini wengi tumekuwa hatutekelezi. Ni watu wa kusikia lakini sio watu wa kutenda, yani sio watendaji wa neno vile ambavyo tunasikia. Na hapa ndo kwenye tatizo kubwa sana. Kitabu cha Ezekiel sura ya 37, ukisoma kuanzia mstari wa kwanza hapo na kuendelea na kuendelea na kuendelea, kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu alikuwa anazungumza na Ezekiel, masuala mazima ya utabiri. Hii ni moja kati ya habari ambayo watu wengi sana tunaifahamu, na nataka nijaribu kupita nayo vizuri vizuri sana bila kupoteza muda. Nipite nayo vizuri tuweze kuelewa kina halisi cha Mungu na kuzungumza na Ezekiel, ama kwa nini alikuwa anazungumza na Ezekiel, na hili lengo linatufundisha nini sisi wa leo. Yani linanifundisha nini mimi, lakini linakufundisha nini wewe? Kwa sababu Mungu ni yule yule. Mungu haja change, Mungu hajabadilika. Sasa zamu ile ilikuwa ni Ezekiel, sasa hivi ni wewe, lakini mtendaji bado ni Mungu ambaye ni yule yule. Manake Mungu ana uwezo wa kufanya vile vile kama alivyofanya kwa Ezekiel, kama alivyofanya kwa nabii fulani, kama alivyofanya kwa mtumishi fulani. Manake ana uwezo wa kutenda na kufanya hata katikati ya maisha yako, hata katikati ya maisha yako. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Nguvu ya kujitabiria. Nguvu ya kujitabiria. Hapa hii habari inahusiana na masuala ya Mungu kumpeleka, kumsogeza Ezekiel kwenye, wanasema kwenye bonde la mifupa mikavu, mahali ambapo palikuwa hapana uhai tena, mahali ambapo palikuwa pamekatiwa tamaa, mahali ambapo hapakuwa na tumaini tena. Unaelewa nikizungumza? Sio tu mtu aliyekufa leo, ni mifupa mikavu. Tunazungumzia mifupa mikavu, yani tayari it is over, kila kitu kimeisha. Na hii inamaanisha nini kwenye maisha yetu? Lakini Mungu akampeleka pale ili Mungu, hii haikuwa Mungu kujitambulisha yeye ni Mungu wa namna gani ama anatenda kwa kiwango gani. No, Mungu hapa, thank you Holy Spirit, asante sana Roho Mtakatifu. Mungu hapa alikuwa anajaribu kumuonyesha mwanadamu ana uwezo gani, ana uwezo gani atakapoamua kuchukua hatua. Hili ndio lilikuwa lengo la Mungu. Yaani Mungu unajua hahitaji promo. Mungu hawezi akaendelea kujifanyia fanyia promo. Yaani yeye ameshamalizaga hii show, he's done, amemalizaga haya mambo. Ukubali Mungu anaweza, ukubali hawezi, hiyo ni juu yako, lakini Mungu anabaki pale pale, anaweza. Yeye ndo amekamilisha na amefanya kila kitu, kila kitu hapa duniani, unachokiona na usichokiona. Sasa hiki kitu ambacho alikifanya kwa Ezekiel, lengo lilikuwa ni moja tu, kumtambulisha mwanadamu kwamba ni nani na ana uwezo gani ndani yake, ana uwezo gani kupitia kinywa chake, ana uwezo gani kupitia maamuzi atakayoyaamua. Ilikuwa ni lengo la Mungu. Lengo hapa kwenye hii habari wala sio tu Mungu kujipromote kwamba ana uwezo wa kutenda kwa mwanadamu. Hichi kitu Mungu anajua, Mungu anaweza, yani Mungu ana uweza wa kila kitu. Mwanadamu jitahidi, jitahidi, jitahidi ujue nguvu za Mungu ambazo zipo ndani yako na zina uwezo wa kukusaidia kwenye mambo mbalimbali. Bad news ni kwamba, habari mbaya ni kwamba watu wengi tumekuwa tunaenda kwa akili zetu, watu wengi tumekuwa tunatembea kwa akili zetu, watu wengi tumekuwa tunaanzisha mambo kwa akili zetu, watu wengi tumekuwa tunafanya maamuzi kwa akili zetu, na tunapoenda kufeli ndo tunarudi kuanza kumlilia Mungu. Lakini Mungu it is okay, anaweza akakusaidia, lakini kumbuka umepoteza fedha, kumbuka umepoteza muda, kumbuka umepoteza watu, utapoteza vitu vingi sana. Sasa kwa nini usianze na Mungu? Yaani kwa nini unataka kuanzisha biashara? Nimekuwa nikihoji watu wengi sana hivi wanaokuja madhabahuni, wananipigia simu, wengine wanatuma message. Nimekuwa nikiwahoji, anasema mtumishi, mimi biashara yangu imekufa kabisa, haiendelei mbele. Mtumishi, mimi kuna hiki, mahusiano yangu kuna hiki. Namuuliza, ulianza na Mungu? Ulisikia sauti ya Mungu akakuruhusu kwamba uanze hiyo biashara? Au hapo unapofanyia hiyo biashara kwenye hiyo frame, Mungu alikuruhusu uwe hapo? Ama huyo mtu ambaye unaingia naye kwenye mahusiano, Mungu alikuruhusu kabisa, ulipata amani uingie naye? Unauliza hivi, asilimia zaidi ya 99, zaidi ya 99 wanakwambia hapana mtumishi, ila nimejifunza, nataka nianze na Mungu tena, nataka nianze na Mungu tena. Ni sawa, Mungu ana uwezo kabisa wa kuanza na wewe, Anasema nirudieni mimi. Maanake unapomrudia unakuja kuanza naye. Lakini sasa kumbuka, kama ilikuwa ni uwekezaji umeshapoteza fedha, kama ilikuwa ni masuala ya mahusiano umeshapoteza muda, kama ilikuwa sijui ni masuala gani, yani kuna vitu vingi umevipoteza na umepoteza muda wako wa kutosha. Lakini imagine tu ungeanza na Mungu straight away, leo hii ungekuwa mbali sana kwenye biashara yako. Ungeanza na Mungu mbali sana, leo hii ungekuwa kwenye mahusiano yako, mambo yangekuwa vizuri kabisa. Sasa Ezekiel tutamsoma kwenye sehemu inayofuata. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu aliruhusu kinywa cha Ezekiel kitabiri katikati ya bonde la mifupa mikavu, katikati ya bonde, valley of dry bones, katikati ya bonde la mifupa mikavu. Ezekiel alikuwa hajui uwezo wake, hajui kama hiki kitu kinatendeka, kina uwezo wa kutendeka kupitia kinywa chake, lakini Mungu akamsogeza pale. Maana yake ni kwamba hata kwenye maisha yako una uwezo wa kufanya hiki. Sehemu inayofuata, hakikisha tunaungana, mtu wa Mungu. Zingatia ninachokwambia, hakikisha tunaungana. Tutasoma hili andiko, lakini pia tuta-apply kwenye maisha yetu, tuta-apply kwenye maisha yetu na kukumbusha hili jambo. Wewe ni nabii namba moja kwenye maisha yako. Wewe ni nabii namba moja. Maisha yako yanaweza yakaharibiwa kwa kinywa chako mwenyewe, lakini maisha yako yanaweza yakawa bora kupitia kinywa chako mwenyewe. Wewe ni nabii namba moja wa maisha yako. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni series ambayo tunaendelea nayo ili sasa Mungu ana lengo na atimize lengo lake ambalo ameliachilia hapa madhabahuni. Anasema nataka niwatambulishe wanangu wajue wao ni kina nani, wao ni kina nani, wana uwezo wa kufanya nini. Watu wengi sasa hivi hatujitambui. Manake sasa kwa hii season, kwa haya majira ambayo Mungu ametutembelea hapa madhabahuni, anataka sasa akutambulishe. Manake kuna watu wanaenda kutabiri juu ya biashara zao, kuna watu wanakwenda kutabiri juu ya ndoa zao ambazo zilikuwa zinasuasua, kuna watu wanakwenda kutabiri juu ya afya zao ambazo zilikuwa hazina taarifa nzuri kutoka kwa madaktari, kuna watu wanakwenda kutabiri, na huu utabiri unakwenda kutimia kwa sababu Mungu sasa hivi ameachilia hii neema na yuko pamoja nasi. Manake ni kwamba anakwenda kutambulisha uwezo uliopo kupitia kinywa chako. Nikutakia wakati mwema. Sehemu ya pili ni sehemu ya muhimu sana. Hakikisha tunaungana na endelea kualika watu wengi zaidi. Shalom.